Na mtazamaji wa Faida Online TV, tupo katika kijiji cha Nanguruwe katika kata ya Nanguruwe. Tupo katika ghala la Nanguruwe AMCOS ambapo tumekuja kuona namna ambavyo zoezi la ugawaji wa pembejeo likiwa linaendelea. Kama tunafahamu, hivi karibuni Mheshimiwa Rais akiwa na ziara yake katika mkoa wa Mtwara na alifika katika eneo hili la Nanguruwe, na moja kati ya changamoto ambayo ilizungumzwa na wakazi ama wakulima kutokea hapa ni kuhusiana na suala la kuto kupatikana kwa pembejeo zilizojitosheleza ama wengine kukosa kabisa pembejeo za kilimo cha korosho. Tumefika hapa kwa ajili ya kuona maendeleo, hali ikoje baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuagiza wakulima hao wapatiwe pembejeo. Mimi naitwa Habiba Mpembeta na hii ni Faida Online TV. Nyuma ya kamera niko na Haruni William.
Naitwa Abdalla Hamisi Lipamba, mkazi wa Nachuma, kijiji cha Nachuma, kata ya Kiromba.
Nakushikia.
Sisi kwetu kule tuna shida na dawa. Mimi hapa kama mwenyewe mkulima, yani nimeenda Kiromba chini nimekosa dawa, Pedo pale nimekosa dawa. Na leo siku ya pili nakuja na nguruwe bado sijapata dawa. Yani inakuwa kero kwa wakulima. Ile kata yani dawa ilipatikana kidogo sana, yani chache. Kwa maana ndio kero yangu mimi hilo.
Vipi wakati wa kujiandikisha ulijiandikisha kwa usahihi au ndo vile vile?
Tumejiandikisha kwa usahihi kabisa yani. Lakini dawa zenyewe ni chache. Na dawa mimi bado inasoma tu kwa maana nahitajika nipate dawa. Lakini kuanzia kata ya Kilombe kwetu kule dawa hakuna. Ushauri wangu msimu unaokuja watuletee dawa za kutosha kwa sababu kule kuna wakulima wengi sana yani wanalima korosho.
Kwa majina naitwa Hipamunda Hasani, mkazi wa Nanguruwe. Changamoto yangu kuhusu sisi wakulima, zoezi la uandikishaji pembejeo tuliidanganya serikali tuliye wengi. Kwa hivyo tunaomba serikali ifanye marekebisho, kwa sababu wastani mimi namiliki hekari 10, lakini sikujua kinachoendelea, nilisema hekari 2. Baada ya kuja pembejeo nimpata mfuko mmoja, kitu kama hiyo kimenikosti. Labda serikali itatusaidiaje wakulima kama sisi?
Yaani pengine labda kwa nini mlifikiri kudanganya?
Tuliogopa kulipa ushuru serikali.
Kwa kumbe hilo ndo tatizo.
Ndio tatizo kubwa ambalo pembejeo inatuhangaisha sisi wakulima walio.
Yaani kwa maana kwamba huenda mngesema ukweli zingekuja zinazotakiwa. Pengine nini labda unashauri wakulima wenzio kwa hiki ambacho kimetokea?
Nashauri wakulima wenzangu kwa sababu ya hili iliyotokea, tukijiandikisha ipasavyo tunapata dawa ya kutosha. Tusipendi tena kudanganya. Na serikali tufanyie marekebisho, tuliyedanganya tupate dawa msimu ujao.
Kumbe bwana, changamoto ni watu kuhofia kwamba huenda kuna tozo zozote ama ushuru wowote ambao utatozwa kutokana na kiwango chao cha mashamba, ambapo wangetaja walihisi kwamba ingekuwa changamoto, lakini kumbe sivyo. Lakini bado tuko hapa Nanguruwe na tunazungumza na baadhi ya wakulima.
Naitwa Rehema Saidi Hamisi, mkazi wa Nanguruwe. Nasema tatizo letu ni kubwa sana kuhisi dawa. Ukija hapa vitambulisho havisomi, hizi namba hizi hazisomi. Kila ukifika bado bado bado. Yaani mimi nimepata mara moja tu basi dawa, lakini dawa zinapatikana kwa hakika tu, wengine wanapata, wengine ndio kama hivi.
Mimi ninaitwa Koroa Salum Koroa, ni makamu mwenyekiti AMCOS Nanguruwe. Tatizo nililoliona mimi, elimu mara ya kwanza haikupita sana kwa wakulima. Serikali hawakuipitisha elimu kwa wakulima, kwa sababu walituambia tu kusema kuna watu wanakuja wanapita wanaandikisha mashamba huko. Sasa kama alivyosema mjumbe wa kwanza kusema elimu haikutosha, watu wana heka 5, yeye kwa kuwa aliogopa kusema itakuwa kodi akaweka heka 2. Hasa anapokuja hapa kwenye AMCOS kuchukulia dawa hapa, huwa pegi yake inasoma mikosho 50. Sasa mikosho 50 inasoma mfuko mmoja, na wengine tunayo hapa dawa inasoma mikosho 400 500, wale wanapata dawa. Sasa sisi tunashinda kwa sababu dawa zenyewe zinagawiwa kwa kidigitali. Kwa hiyo sisi hatuna uwezo wa kumpa mtu dawa mifuko mitatu au minne ili akapulizie mikosho yake. Kwa hiyo hili zoezi hili serikali mwakani, kama kuna uwezekano wa kutoa elimu kwa wakulima, watoe mapema, kwa sababu mikosho ni mingi, watu wameshindwa kujiandikisha kwa sababu ya kuogopa kodi, kwa sababu kuna watu walisambaza vibaya kwa sababu mikosho mnayoandikisha hiyo baadaye mtalipa kodi. Kwa hiyo watu wakaficha, mtu ana heka 10 anaandika heka 2. Changamoto nilionayo sasa hivi hiyo hiyo, anayepata mfuko mmoja hiyo serikali imezuia sasa.
Aliye na heka 2 hapati mfuko, aliye na heka 1 hapati mfuko kwa kutokana na pegi zake jinsi inavyosema.
Kuna taarifa zinasemekana wengine kutokea hapa wamekosa kabisa pembejeo. Wewe una taarifa hizo kama kiongozi?
Kuna taarifa nilizipata, changamoto ziliwepo kuto kuandikishwa nani wakulima wale kweli hawakuandikishwa, lakini changamoto zimeendeshwa zile mpaka tumefanikisha na wakulima sasa wanapata pembejeo, kwa sababu nina majira ya watu 60 ni ambao ninataka niwape sarufa hapa, ambao wao walikosa kujiandikisha mara ya kwanza,
ambao ndio waliotoa malalamiko mbele ya Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo wameandikishwa huko na bado wanaendelea kuwapa huduma ya kutoa sarufa hapa.
Kwa hiyo sasa hivi wako kwenye utaratibu wa kupewa.
Ndio wanapewa. Wanapewa kwanza jana mpaka jana wanapewa sarufa hadi leo.
Kama ulivyowasikia wakulima ambao wamezungumza kutokea hapa Nanguruwe AMCOS kutoka kijiji cha Nanguruwe kata ya Nanguruwe, wakieleza hali ya upatikanaji wa pembejeo. Tumesikia pia kiongozi hapa akieleza kuhusiana na swala hilo pia, lakini moja kati ya hoja ambayo imekuwa ikizungumzwa zaidi na wakulima kuhusiana na upungufu wa pembejeo ni swala la wakulima wenyewe kutokuwa wakweli juu ya idadi ya mashamba yao, lakini yote ni kuhofia pengine serikali ingekuwa inawatoza ushuru kutokana na idadi ya mashamba waliokuwa nayo. Tumesikia kile ambacho wameeleza, lakini wameomba serikali kwa wakati mwingine watoe elimu zaidi. Mimi naitwa Habiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV.